Shahidi mmoja baada ya mwingine walieleza jinsi Chauvin hakujali hata kidogo maombi yao ya kumwachia Floyd ili aweze kupumua.
Ms. Hanson, like as I told you, we can take our time, so feel free to just take a minute.
Ushahidi wa kijana aliyepiga video ya kusikitisha wakati wa kukamatwa kwa Floyd na kuzusha maandamano pamoja na malalamiko ya kitaifa na kimataifa ndiyo ilikuwa ya kusisimua na kueleza jinsi ofisa huyo hakuwa na imani hata kidogo na kutojali.
And then someone said he hasn't moved.
Chauvin aliendelea kuweka goti lake kwa nguvu zaidi kwenye shingo ya Floyd wakati afisa mwenzake Tou Thao alizuia takriban watu 15 waliokusanyika mahala tukio lilipokuwa linatokea.
Worried about the length of time that this was going on. Yes, because time was running out, or that it had already.
Hata hivyo, baada ya mmoja wao wa waliokuwepo kujitambulisha
What do you mean by time was running out?
And so do not argue with the court.
kuwa ni mfanyakazi wa kitengo cha zimamoto, aliomba mara kwa mara kutoa msaada wa kutaka kumpima ikiwa Floyd anapumua, kulingana na video aliyochukua mwenyewe Genevieve Hansen.
Do not argue with counsel. Answer the questions. Do not volunteer information that is not requested.
I identified myself right away because I
Nilijitambulisha mara moja kwa sababu nilitambua kwamba alihitaji kupatiwa huduma ya afya. Haikunichukua muda mrefu kutambua kwamba hali yake ya kiakili imeanza kubadilika. Huo ndio wakati mtu anahitaji kuhudumiwa kiafya.
Katika kikao cha Jumanne, waendesha mashtaka waliwauliza mashahidi kadhaa kuelezea mazingira waliyoshuhudia, wakiimarisha ushahidi kwa kuonyesha video kadhaa ambazo hazijawahi
It's fair to say that as you were there, you grew angrier.
Correct.
kuonekana kabla. Wengi walitoa ushahidi wa jinsi walivyohisi
That's what you perceived.
Pardon?
I said, is that's what you took from the video, correct?
na kutokuwa na uwezo wa kufanya chochote na kujihisi vibaya wakati Floyd alipokuwa anahangaika kujaribu kupumua, akiomba kuokolewa maisha yake
Like I really wanted to beat the shit out of the police officers. You said that.
Yeah, I did.
na hatimaye kuzirai na kuwa kimya.
That's what I felt.
You were
On the death of George Floyd.
Mwandishi wa habari wa Associated Press AP Steve Karnofsky
And the other thing that we heard was from several witnesses who talked about the anger that
Might receive opioids for cancer pain, for example.
anahisi kwamba mambo haya yote yanaipatia nguvu kesi hii ambayo maafisa walifahamu kwamba Floyd alikuwa anakabiliwa na matatizo ya kiafya, akiwa na tabu ya kupumua na hawakufanya lolote kumsaidia katika hilo.
Mr. Floyd had lived with his opioid addiction for years, and you can see on the video that his behavior is not consistent with somebody who dies of an opioid addiction. He didn't go up to his father. He was not non-responsive. He was calling out for his
This builds the case that
Hii inajenga kesi kwamba maofisa walifahamu kwamba Floyd alihitaji msaada wa huduma ya afya, na hii ndio sehemu muhimu ya kesi hii, kwamba maafisa hao walijua kwamba anahitaji msaada na hawakumpatia.
Floyd, Mmarekani mweusi, alifariki akiwa mikononi mwa polisi hapo Mei 25 mwaka 2020 baada ya Chauvin kuliweka goti lake kwenye shingo ya Floyd kwa zaidi ya dakika 9 alipokuwa analia siwezi kupumua kwa karibu mara 20. Mashahidi wataendelea kusikilizwa leo kutoka upande wa waendesha mashtaka. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.